Jamani, karibuni sana ndani ya Alasiri Lounge.
Tunashukuru sana ndugu Jafari.
Asante sana.
Naam, sina shaka Dar es Salaam tuko salama.
Dar es Salaam iko salama kabisa.
Salama kabisa.
Na
Mmependeza na fulana zenu, naona ile nyeusi, kuna SSH Samia Suluhu Hassan, mama yetu, taifa letu.
taifa letu.
Mmetamka kinyonge sana.
Ha? Mama yetu, taifa
Haya.
Mama yetu, taifa letu.
letu.
Alafu kule naona pia TK Movement, taifa letu, kesho yetu.
Letu, kesho yetu. Ndio.
Mmenitafakarisha sana hapa. Pengine tuanzie hapa. Hii TK Movement ni nini?
Naam. Bwana Jafari, TK Movement ni kwanza, kirefu cha TK ni taifa letu kesho yetu, kama ulivyosema mwenyewe tangu mwanzo, na hata kwenye t-shirt zetu inaonyesha kabisa. TK Movement ni mtandao wa vijana unaowaunganisha vijana wote Tanzania nzima wenye lengo la kufanya mapinduzi ya kifikra au kuleta mapinduzi ya kifikra na kuamini kwamba mgawanyo wa rasilimali za Tanzania au za nchi ni haki ya kila raia wa Tanzania.
Mgawanyo wa rasilimali za Tanzania za taifa ni za kila,
Za taifa. Ni haki ya msingi kwa kila raia wa Tanzania.
ni haki ya msingi kwa kila raia wa Tanzania. Ukiwa unamaanisha nini? Dadavua kidogo.
Naam. Ndani ya TK Movement tunaamini kwamba taifa letu linalojengwa sasa ni imara kwa ajili ya kesho yetu nzuri, na ndio maana taifa letu kesho yetu.
Naam.
Sasa rasilimali za Tanzania ziko nyingi sana. Tuna rasilimali ambazo ni tunu tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, na kama taifa tunajivunia.
Ndio.
Sasa sisi kama vijana tunasema hizi nafasi zinatoka, hizi fursa zinatoa nafasi, zinatoa opportunities mbalimbali. Sasa sisi kama vijana wa taifa la leo ambao tunajenga taifa zuri la kesho kwa ajili ya vizazi vyetu, basi tuna haki ya msingi na tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba hizi rasilimali tunazilinda, tunazitunza na tunaziendeleza kama ambavyo tulizirisi kutoka kwa mababu zetu, tukazirisi kutoka kwa baba zetu, basi tunaziendeleza kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo.
Okay, kwa kuongezea pia, yes, nilitaka kuongezea kwa sababu tunaposema kwamba ni haki ya kila raia, ni kwa mlengo kwamba vijana kama vijana, sisi kama vijana, kuna ile dhana kwamba serikali iko kule, vitu vya serikali viko kule, alafu sisi tuko huku.
Sawa sawa. Unataka kuongeza kidogo, ndio? Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama kuna fursa zote zinatokea, vijana tunakuwa hatuna ushiriki wa moja kwa moja kwenye zile fursa ambazo zipo. Kwa hivyo sisi kama TK tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunawaambia vijana wenzetu kwamba hizi rasilimali zilizopo, hizi fursa zilizopo, sote kwa pamoja ni haki ya kwetu sisi kunufaika nazo.
Ndio. Okay.
Yes.
Mtazamaji anaweza kawa anajiuliza pale alipo kwamba kwani hawa vijana mpaka wanazungumzia fursa na rasilimali za taifa, mbona inaonekana jina hili kwanza kama geni hivi?
Ndio.
Kwa ufupi tu, mratibu msaidizi mratibu mkoa wa Dar es Salaam Bwana Herman Kajiru, tuambie hii TK chanzo chake kilikuwa na nini na ilianza wapi?
Naam.
Kwa faida ya mtazamaji, japo najua mimi tulishiriki kule Dodoma.
Naam, nashukuru sana. TK Movement ilianza, kwanza ni vuguvugu tunasema, ni movement. Ni vuguvugu la vijana, linawaunganisha vijana kwa ajili ya kuleta mapinduzi ya kifikra. Sasa lilianza vipi? Sisi mlengo wetu ni kwamba hatuna mlengo wote, hatuingii kwenye mlengo wote. Yaani hatuna uhusiano wowote na chama cha siasa, hatuamini kwenye ukabila, hatuamini kwenye udini, hatuamini kwenye itikadi yoyote ile. Sisi tunaangalia vijana wa Kitanzania kwa sababu misingi mikubwa mitatu ya TK Movement ni utaifa, uzalendo pamoja na kujitoa. Kwa sisi tuko kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya taifa letu, tunajitoa kwa ajili ya taifa letu pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Tukirudi kwenye swali la msingi kwamba TK ilianza wapi?
Ndio. Ndio.
TK rasmi ilianza mwaka huu, lakini zile kazi za chini chini tunasema groundworks au zile ideas zilianza kuzalishwa kuanzia mwaka jana mwishoni, kwa mwishoni mwa mwaka jana, lakini mwaka huu Januari mambo ndio yakaanza kuwekwa sasa vizuri. Lakini baada ya pale tulikwenda Dodoma tukafanya uzinduzi tarehe 25 mwezi wa 5.
Ndio.
Ule ulikuwa ni uzinduzi wa kitaifa na mgeni rasmi alikuwa ni waziri wa ofisi ya Rais, Ajira, Vijana, ndugu yetu Ndejemi.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo baada ya pale tulitoka tukarudi mikoani sasa kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tumekizindua siku ile.
Okay.
Kwa hiyo Dar es Salaam ni zao la uzinduzi wa TK Movement uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 5 jijini Dodoma.
Hakika uzinduzi ulifana na sina shaka umefanikiwa. Tuifahamu tu dira na mwelekeo wa TK ni nini hasa, tukishirikiana, tukianza na Esther Paul, mratibu msaidizi wilaya ya Kinondoni.
Kabisa kabisa. Okay, dira ya TK ni kuunganisha vijana wote Tanzania. Kwanza kwenye mapinduzi ya fikra. Hapa tukiongelea fikra za kijana mmoja mmoja kwenye nyanja tofauti tofauti za kiuchumi, kiteknolojia na kijamii.
Ndio.
Na pili pia kuunganisha vijana, makundi maalum na wanawake kwenye hizo fursa ambazo zipo Tanzania. Na sisi tumebarikiwa kupata fursa nyingi kutoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Aha.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana SSH mama yetu
Taifa letu.
Taifa letu.
taifa letu.
Ndiyo.
Naam.
Ndio, ndio. Mkuu, nawe unaongeza nini hapo bwana?
Labda kwa kuongezea kidogo ni kwamba Taifa Letu Kesho Yetu Movement inalenga kuleta mapinduzi ya kifikra kwa vijana kama alivyosema dada Esther, lakini pia mapinduzi ya kiuchumi, kwa sababu fursa zinajitokeza, lakini vijana tunakuwa mbali kidogo, tunasema kuna wazee wale kule, lakini pia tunashiriki kuhakikisha kwamba kuna lile kundi kubwa la vijana ambao hawajihusishi na siasa, lakini pia hawafuatilii nini kinaendelea.
Ndio.
Kuna kundi kubwa la vijana ambao tunasema hawapigi kura, wakati mwingine wanajiandikisha lakini hawapigi kura. Sasa sisi lile ndio target yetu kwamba hawa watu hawa shida ni nini? Wanaamini kwamba viongozi tushiriki uchaguzi tusishiriki, viongozi watachaguliwa tu.
Okay.
Sasa sisi tunataka kuwakumbusha kwamba hapana, kushiriki uchaguzi ni haki yako ya kikatiba. Ni haki yako ya kikatiba. Kwa hiyo vijana wote wa Kitanzania ambao wanajiandikisha lakini hawatoki kwenda kupiga kura, ndio mapinduzi ya kifikra yenyewe tunasema, kwa sababu maendeleo yanakuja. Tunasema uchaguzi lies in the heart of democracy.
Ndio.
Sasa kama uchaguzi tunasema lies in the heart of democracy, lakini watu hawashiriki, sasa haya maendeleo yatakujaje? Kwa hiyo mapinduzi ya kifikra kwa vijana ni kuwakumbusha kwamba tushiriki kwenye uchaguzi, tujiandikishe, tutoke fursa zinapotokea na sisi tushiriki. Tusisubiri kwamba serikali itafanya kwa niaba yetu. Sisi ni vijana, ni taifa la leo, tunajenga taifa la kesho.
Sawa, kijana yuko pale anatutazama kupitia UTV wakati huu. Anajiuliza kwamba hizo fursa mnazozizungumza ni fursa zipi? Naam.
Okay, fursa ziko nyingi kwa mtandao wetu wa TK.
Ndio.
Kwanza sisi wenyewe kukutana na vijana tofauti mikoa yote, na tunaamini kwamba kuwepo kwa ukiwa una uhusiano na watu wengi ni pia ni njia moja ya kujenga network.
Ndio.
Kama wanaosema your network is your net worth. Kwa hiyo hiyo ni namba moja, kwamba sisi wenyewe vijana kama sisi tukikutana tukajadili changamoto zetu na kujua kwamba kuna wengine, mfano kama Bwana Herman hapa ana nafasi, labda anajua anafahamiana na mtu, kuna fursa ambayo anayo, mimi naweza nikaipata.
Naam.
Hiyo ni namba moja. Lakini nyingine kubwa ya msingi ni fursa ambazo ziko ndani ya serikali ya kwetu wenyewe. Na vijana mara nyingi tumekuwa tukilaumu tu bila kupata, pengine hatupati taarifa vizuri ya fursa ambazo zipo kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama TK tumejenga kama daraja ya kuunganisha sisi wenyewe, nikiwa pamoja na mimi, kuunganisha vijana wenzangu katika fursa ambazo zipo.
Ndio.
Mfano kama fursa ya mikopo.
Nilikuwa nataka hapo unitajie yani. Ya kwanza ndio hiyo mikopo, Mfano fursa ya mikopo.
Kuna fursa ya mikopo. Kwa mfano kwenye sekta ya kilimo kuna program ambayo imeanzishwa inaitwa BBT, Building a Better Tomorrow, ambayo hii lengo hasa ni kwa sababu ya vijana na wanawake kushiriki katika kilimo.
Yeah.
Kwa hiyo fursa ambayo ipo kwenye hii program kwanza ni kutengeneza mapinduzi ya kifikra kwa vijana kwamba kilimo sio shamba.
Naam.
Kilimo ni
Ni ajira.
ajira. Asante.
Sawa sawa.
Kilimo ni ajira. Na ukiangalia kwa Tanzania, the backbone of our country ni kilimo.
Ni kweli uti wa mgongo wa uchumi wetu.
Ni kilimo.
Na pia kwa asilimia kubwa ya Watanzania ni vijana na wanawake. Kwa hivyo serikali nadhani kwa uzuri wameona ni vizuri, ni vyema kuanzisha program ambayo itasaidia kwanza kuwapa elimu vijana kuhusu umuhimu wa kilimo na faida ambazo zinapatikana kwenye kilimo.
Ndio.
Pili ni kutoa mikopo ambayo serikali imetoa mikopo ya riba nafuu kwa vijana ambao watashiriki kwenye kilimo, kutokana na changamoto ambazo zilikuwa zimeonekana kwenye swala la kilimo kwamba kwa vijana wengi hawawezi kukopesheka kwenye mabenki kwa sababu pengine hawana vitu vya kushikika ambavyo vinaweza kusaidia wao
Okay.
Kama dhamana.
kupata mikopo kama dhamana. Kwa hiyo wakaanzisha programu ya kutoa mikopo ambayo ina riba nafuu ya asilimia 4.5 ambayo itakuwa pia ni rafiki kwa vijana wanaofanya kazi kwenye kilimo.
Okay.
Pia imetoa fursa ya mbegu. Kwa mfano kwa mwaka huu, bajeti ya mwaka huu 2024/25, kuna serikali imetenga bajeti ya milioni 600, miche ya milioni 600 kote Tanzania, ambazo hizi zitakuwa zinasambazwa kwa vijana wote Tanzania, mikoa yote, ambao wanaweza kushiriki kwenye kilimo.
Naam. Naam. Okay.
Hiyo miche ya mazao tofauti tofauti.
Miche ya tofauti, sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo sasa vitu kama hivi vijana hawawezi kujua. Pengine mimi naweza nikajua lakini mwenzangu hasijui. Lakini kwa kupitia TK sisi tunaunganisha vijana kuwaelezea fursa ambazo zipo na namna gani ya kuweza kuzifikia.
TK. Oh. Tunapata mwanga sasa.
Yes, yes.
Tunakwenda pamoja. Unapozungumza vijana, umetaja tu mkoa wa Dodoma ambapo ndiko uzinduzi umefanyika na tunaiona Dar es Salaam hapa.
Naam.
Mratibu Dar es Salaam pamoja na mratibu msaidizi wilaya ya Kinondoni. Bwana, vijana wako Tanzania nzima, bara na visiwani. TK mnawafikiaje hawa vijana? Au wanawafikiaje?
Naam.
Kwa njia zote mbili hizo.
Swali ni zuri sana.
Naam.
Unajua baada ya uzinduzi Bwana Jafari, tulisambaa nchi nzima. Sio tu Tanzania bara, mpaka Zanzibar tupo pia. Kwa hiyo kuna uongozi kuanzia taifa, kuna uongozi wa kila mikoa, lakini pia tunakwenda mpaka chini. Mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam una wilaya 5. Na katika wilaya zote hizi 5 tuna viongozi. Tuna mratibu, naibu mratibu, tuna katibu, lakini pia tuna na viongozi wengine na wajumbe wako chini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna base kubwa kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Tuna wanachama wasiopungua 500 kwa sasa.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake.
Bwana, bado ni wachache sana kwa sababu vijana wako wengi.
Bado ni wachache na kazi inaendelea. Naam, na kazi inaendelea. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam wenye wilaya 5 mpaka sasa tunaendelea kuwafikia na wengine. Kwa hiyo na wanaposikia habari njema kuhusu TK, wenyewe wanashiriki, wanakuja, wanatufuata, wanauliza na sisi tunawafuata mahali waliko, kwa sababu namna nzuri ambayo tunaifanya TK ni kufanya, kwa kizungu wanasema ni outreach programs.
Sasa
Tunawafikia huko huko walipo. Mfano kama miezi miwili iliyopita au mwezi mmoja kulikuwa kuna shughuli ilifanyika Temeke na wilaya ya Temeke walitusaidia kuratibu.
ndio.
Lakini pia Ubungo Jumamosi iliyopita tulifanya zoezi la usafi soko la Mabibo. Kwa hiyo wilaya ya Ubungo walitusaidia ku coordinate na kuorganize, alafu na sisi tukajumuika wote kwa pamoja, tukafika Mabibo tukafanya usafi. Kwa hiyo hiyo ndo namna pekee ambavyo tuna. Kwa hiyo hata yule anabeba mzigo pale asubuhi tunafika tunamkuta. Kwa hiyo tumeshuka mpaka ngazi kutoka taifa, mkoa, wilaya, kata.
Okay.
Kwa hiyo kwa kata zote kwa mkoa wa Dar es Salaam tayari tulishamaliza. Tuna viongozi huko chini na tuna wajumbe na wanachama wanafanya kazi.
Sawa sawa sawa. Mratibu kwa mkoa wa Dar es Salaam, tunasema mama yetu taifa letu, vijana wenzenu kutoka kule Katavi muda huu wanampokea Mheshimiwa Rais wa
Ndio, ndio. Ndio.
Naam.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo leo ni mgeni katika mkoa huo, na mengi sina shaka tutayapata kwa ziara yake hii. Akiwa amepokelewa hapo na viongozi mbalimbali, lakini wananchi wenyewe wa Mpanda kule Katavi, na tunaiona Air Tanzania kule nyuma. Bila shaka ameshuka sasa katika uwanja huu wa ndege tayari kuanza ziara katika mkoa wa Katavi. Hivi kupitia luninga yako ya UTV utaendelea Kufuatilia matangazo yetu haya kutoka katika ziara hiyo muhimu kabisa katika nchi ambayo sina shaka itagusa mambo mbalimbali, na ni Mpanda Airport hapo. Mheshimiwa Rais ndio anaingia katika mkoa huo wa Katavi ili kuianza ziara yake hiyo. Tunasubiria kwa hamu kubwa kujua nini kitajiri kule Katavi na hasa Mpanda kwa ujumla hapo. Na sasa tumeyaona mengi kuhusu TK Movement. Hali kadhalika baada ya kushuhudia uzinduzi pale Dodoma, kuna mipango gani zaidi kuhakikisha sasa taarifa zenu zinafika haraka kwa vijana kama mlivyojipanga Tanzania nzima kuhakikisha kuna uongozi ndani ya miezi miwili tu, kwa sababu imezinduliwa rasmi mwezi Mei, lakini leo nchi nzima kuna uongozi wa TK Movement? Naam.
Naam, sasa kwa kifupi tuseme kwa upande wa TK Movement kufika huku chini na kuhakikisha kwamba inafanya shughuli zake vizuri.
Ndio.
Kupitia viongozi wetu wenyewe wanaandaa, tunasema wanaandaa kitu kinaitwa action plan. Kwa hiyo chini ya uangalizi wa taifa kuna committees ambazo zinahusika kutengeneza mazingira mazuri ya kuratibu shughuli zote zinazofanywa kwa kila mkoa.
Ndio.
Mfano kwa sasa kuna swala la uzinduzi. Baada ya uzinduzi kitaifa, mikoa mingine imefanya uzinduzi. Kwa mfano kama mkoa wa Shinyanga wamefanya hivi karibuni, lakini pia Kigoma walifanya, Arusha wamefanya, na Dar es Salaam tunategemea kufanya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi Dar es Salaam tuko busy sana kuhakikisha kwamba tunawakuta kila kijana anayehusika, kila kijana kuanzia umri wa miaka 14 mpaka 40, popote pale alipo tunamkuta. Kwa hiyo tunatengeneza outreach programs za kuhakikisha tunamfikia kila kijana aliyeko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba anajua TK Movement inafanya uzinduzi wake tarehe 11 mwezi wa 8 na ashiriki, kwa sababu ushiriki wake ndio utakaofanikisha TK Movement.
Okay.
Lakini pia ndio maisha ya TK Movement, kwa sababu yeye ni kijana wa sasa, lakini pia anaijenga Tanzania ya sasa kwa ajili ya kesho.
Naam, madam, uzinduzi huu utakuwa ni wa namna gani hapa Dar es Salaam?
Asante sana. Mimi naomba kabla tujaendelea kuongelea uzinduzi, tuongelee pia jambo ambalo ni la muhimu sana na TK tunalifanya, ambalo ni la kumwongezea Mama Samia ushawishi.
Ndio. Ndio.
Tukiangalia kwa serikali yake ambayo imetengeneza kwa miaka 3 sasa, kuna mambo mengi sana mazuri ambayo ameyafanya, na sisi kama TK kwa sababu tuko Tanzania na ni vijana wa Kitanzania na ni vijana ambao tunanufaika na fursa ambazo zinapatikana hapa Tanzania, tumesema tutakuwa ni wachoyo wa fadhila kama hatutamshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi na mambo mengi ambayo yameendelea kufanyika, kwa mfano kama hiyo mikopo kwa vijana. Kuna mambo mengine kwa mfano kama ameweza kurudisha sheria ambayo kwa mtoto wa kike ambaye labda alipata changamoto ya kupata ujauzito akiwa shuleni.
Akiwa shuleni.
Na sasa hivi wanaweza kurudi, na mpaka sasa hivi wasichana 10,100 wameweza kurudishwa shuleni baada ya kupata changamoto na kumalizana na changamoto zao. Kwa hiyo mambo kama hayo, ukijumuisha na mengine kama sasa hivi umeme, tunafurahia umeme ambao kwa kipindi fulani ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi tunao umeme mpaka wa ziada. Hiyo ni jambo pia zuri ambalo mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ni mama wa vitendo, sio maneno.
Ndio.
Unaweza ukamwona ni mtulivu, lakini kwa kweli tumeona vitendo vyake kwenye swala la usafiri. Nyuma huko vijana na wote kwa ujumla tulikuwa hatuwezi kusafiri usiku.
Sawa, vizuri sana. Mnikumbushe tu tarehe ya uzinduzi Dar es Salaam. Sisi ndio vijana wenyewe wa Dar es Salaam.
Tarehe ya uzinduzi kwa herufi kubwa tunasema ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Okay. Safi sana.
Naam.
Basi na shaka vijana wa Dar es Salaam wamesikia vizuri sana. Mese Mbaya mnamjua uzuri eh? Hii movement inamhusu na
Yes.
Inamhusu kabisa.
atawasaidia mengi katika kuandaa mambo ya maandiko na nini, ndio mambo yake haya.
Kabisa.
Ni TK Movement hawa, tumewasikia uzuri bila tone la shaka wameeleweka uzuri kabisa. Kwa Dar es Salaam sina shaka vijana hawa wanawahusu. Ni namna gani wanaweza kujiunga nanyi? Namba za simu nini?
Naam, kuna namna mbili ambavyo vijana wa Tanzania wanaweza kujiunga.
Kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka kuna application inaitwa TK App. Wanaweza wakaingia Play Store, Play Store au App Store wakataikuta. Wakiingia kule itawapa maelekezo namna ya kuingia na kufanya usajili.
Automatically tutapata mawasiliano yao na tutawafikia, na taarifa nyingine zote watakuwa wanazipata kuanzia pale.
Sawa sawa.
Lakini nyingine ya haraka haraka, kwenye Instagram page yangu nimeweka link ya form. Kwa hiyo naweza nikataja jina alafu Herman Kizota Kajiru ndio jina langu ambalo natumia Instagram.
Taja. Okay.
Kwa hiyo wakiingia tu pale kwenye bio watakuta. Wakikuta ile link wao wabonyeze ile link, kile kiungio kitawapeleka, watatoa maelekezo, tutapata zile taarifa zao na tutawafikia.
Na pia TK page ambayo ni Taifa Letu Kesho Yetu ya Instagram.
Okay. Wakiingia tu Taifa Letu Kesho Yetu watapata maelekezo yote.
Yes.